Ndiyo maadili. Watoto yatima lazima watunzwe, wazee wahifadhiwe, lazima ipatikane wanyonge, na maadili haya yote yatapatikana katika mtaa kama utakuweko msikiti imara. Tizameni misikiti ilivyo sasa. Msikiti ndio kigezo kimojawapo cha kusababisha kurejesha maadili katika mtaa. Imamu anatakiwa awajue wangapi madhaifu katika mtaa, wangapi wajane, wangapi vijana, wangapi wana matatizo gani. Haya ni mambo ya imamu, lakini leo amepelekwa kwa sheha na ala hayajulikani. Tuko wapi? Tutafika? Tutakwenda? Imamu leo muulize, vipi imamu, unasemaje bwana? Lakini akija mbuzi wa sadaka wale au kondoo wale kutoka kule Saudi Arabia, wanovishwa sanda wale, wakiingia nchi hii, imamu anakwenda naye mbio kama pijo safari. Mpaka kuna siku moja kibla kule, ambapo kwenye mihrabu kule membar, basi kule siku hiyo kulikuwa kuna vundo kubwa. Watu, vundo hili linatoka wapi? Kumbe imamu ameficha kondoo. Siku tatu kamficha kule kondoo wa sadaka. Sasa ikiwa imamu kabomoka, maadili hayapo tena, huko vichochoroni itakuwaje? Je, leo kuna misikiti gani ambayo inatoa maadili mazuri? Misikiti unakuta wa chama hichi na chama kile. Hakuna msikiti ambao umekaa kwa ajili ya kuwafundisha watu maadili ya haki. Ikitokezea basi watu wasema, ah, huo msikiti wa vikanzu, huo msikiti wa bidaa hao. Wamezoea watu wakae kitako, mambo ya unywere nywere, wasilete yale mambo ya harakati kuwakusanyisha watu, wakakaa wakafanya harakati za dini na wakatoa maadili kama inavyotakiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa umirtu liadila bainakum. Maana Mtume anasema nimeamrishwa mimi kwenye Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema hayo, wa umirtu liadila bainakum, nimeamrishwa mimi uadilifu baina yenu, sikuja zengine lolote. Kiongozi yoyote hatakiwi kwanza atangaze chama chake, hatakiwi atangaze itikadi yake aliyokuwa nayo labda kwao pahala fulani, anatakiwa atangaze itikadi ya uadilifu. Na itikadi ya uadilifu inapatikana katika takwa, katika uchaji Mwenyezi Mungu. Wa umirtu laadila bainakum, nimeamrishwa uadilifu baina yenu. Allahu rabbuna wa rabbukum, huyu Mwenyezi Mungu ndiye Mola wetu na nyinyi ndiye Mola wenu nyote.